Ninagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesema nisimame niwasalimie watu wa Uyole kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza, ninatambua na nyinyi mna haki ya kuniona, kunisikiliza na hatimaye muweze kunipima tarehe 29. Sababu ya pili ni kama ambayo amesema mkuu wangu wa msafara Mheshimiwa Mrema, mpo njia panda. Ukiamua uende zako huku unakwenda zako Malawi, ukiamua unyooshe unakwenda Zambia na nchi nyingine za kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina muunganiko wa watu wengi na ni eneo ambalo lina mitazamo mengi na uelewa mkubwa sana. Jambo la tatu na la mwisho ambalo nalo ni la muhimu wa kipekee ni kupita kumwombea kura rafiki yangu, kaka yangu, kiongozi mwenzangu Ipyana ambaye yeye anagombea ubunge kwenye jimbo lenu la Uyole. Sasa kwa haraka haraka angalau niwaambie nini matamanio yangu watu wa Uyole, nini matamanio yangu iwapo nitafanikiwa kukalia kiti hiki cha urais. Nataka niwaambie watu wa Uyole, Chama cha Mapinduzi hakitakiwi. Chama cha Mapinduzi watu hawakitaki. Chama cha Mapinduzi kimechoka. Huo ndio ukweli. Tunaweza tukabishana na kubishana na kubishana, huo ndio ukweli. Chama kisichokuwa na maono kwenye ajira za vijana wa nchi hii, ambao kinaona ongezeko la ajira kama jambo la utani, linaona watu wanavyohangaika kwenye maisha na umasikini unavyoongezeka ni kama jambo la kuchezewa chezewa, ni kama jambo ambalo Roho Mtakatifu ndiye tunayemsubiri atatue kero ya umaskini wetu, atatue kero ya ajira zetu vijana. Chama cha Mapinduzi kilipofika kiko tayari ICU. Tunaokichekelea ni sisi wa Tanzania, tunaokiongezea ongezea uhai. Kila baada ya miaka mitano wanakuja na utani utani, wanakuja na mzaha mzaha juu ya maisha yetu, hawatatui tatizo la ajira, wanakuja na nyimbo nyimbo nyingi, hawatatui tatizo la umaskini, wanakuja na nyimbo nyingi, hatimaye tunaendelea kuwa na shida. Angalieni leo hapa Uyole ni kipimo cha taifa lolote lenye akili, lenye kutambua fursa za kiuchumi na lenye kutambua dhana, haja na umuhimu wa kuwawekea mazingira bora watu wake kukabiliana na umaskini. Leo Kongo wanapita hapa, Zimbabwe wanapita hapa, Afrika Kusini wanapita hapa, Botswana wanapita hapa, Malawi wanapita hapa, Zambia wanapita hapa, Lesotho wakiamua kuja Tanzania wanapita hapa. Angalia, hii ndio junction inayoinganisha Tanzania na nchi zote zisizokuwa na bandari katika nchi yetu. Hii ndio junction hii. Hii ndio sura ya fikra za Chama cha Mapinduzi, ndio hii. Na msitegemee itabadilika, haibadiliki. Kama mnasubiri malaika wa Bwana, yani leo watu wakiingia ndo wanakutana hapa hii junction. Ndo wanaingia Tanzania hivi, wanaiona Tanzania hivi, ndio hii. Hapa palitakiwa kiwe ni kituo kikubwa cha kimataifa. Junction hii ilitakiwa iwe ni junction ya kimkakati ya kimataifa. Kwa nini mtu atoke Kongo lazima aende mpaka Dar es Salaam Kariakoo? Kwa nini? Yaani kwa nchi ambazo zinazojitambua tunadhani wafanyabiashara wa Kongo, wafanyabiashara wa Malawi, wafanyabiashara wa Zambia wanafuata kuangalia majengo ya Kariakoo au wanafuata bidhaa? Kama wanafuata bidhaa, kwa nini leo tuna msongamano wa Kongo? Uyole isiwe Kongo ndogo? Angalia biashara zetu, hivi ndio vibanda vya biashara hivi. Ndio biashara zetu hizi za kwenye junction ya kimkakati inayoiunganisha Tanzania na zaidi ya mataifa 10. Hapa ndio Uyole. Leo mtu ukimwambia Uyole anaweza akajua ni bonge la mji. Ni bonge la mji. Kwa sababu ndio mwanzo. Acha Tunduma.
Ndio mwanzo hapa, watu ndio wanapokutana hapa, ndio mji wa kwanza ukiondoa Mbeya mjini hapa. Ninawaambia ndugu zangu wa Uyole, ninawaambia ndugu zangu wa Tanzania, CCM ilipotufikisha, tunapoendelea kuichekea ni sawasawa na kuendelea kuyachekea maisha yetu. Leo nchi nzima ni kilio. Angalia kilimo, yaani angalia tu kilimo. Yaani ukitaka kujua fikra za hawa jamaa hazina mpango na maisha yetu, angalia kilimo, angalia utalii, angalia biashara, angalia madini. Haya ndiyo mambo manne yangeweza kutuondoa kwenye umaskini wa Tanzania, na ndiyo dunia ilivyo. Hakuna nchi inayonunua utajiri kwa watu wake, kwamba leo Marekani ilikwenda mahala fulani ikanunua utajiri kuwapelekea watu wake. Na ukienda kwenye kilimo cha Marekani, sio kilimo chetu hiki cha kuvunjana migongo, ni kilimo kinachotoa mabilionea. Leo kilimo duniani ndio sekta mojawapo inayozalisha mabilionea duniani. Kilimo, kilimo. Leo tuna ardhi hatulimi. Leo unanunua mchele umetoka Ipinda hapo Kyela, unaletewa hapo, unauzwa shilingi 2800, 3000 mchele umetoka hapo Ipinda hapo. Unajiuliza sababu ni nini? Maeneo ya kulima tunayo, na dunia ni simple tu. Duniani kanuni ni moja tu, supply and demand. Basi kama watu wanataka halafu hakipo, bei itapanda. Ndio maana leo tunauziana viazi bei mbaya wakati tunavilima wenyewe, kwa sababu ardhi tunayoitumia kuzalisha viazi bado ni ndogo, wakati ardhi yenye uwezo wa kuzalisha viazi ni kubwa. Tumeiacha tu kwa sababu CCM hawataki. Leo tunauziana mchele bei kubwa kwa sababu mahitaji ya mchele ni makubwa, lakini sokoni mchele ni mchache, bei inapanda, wakati ardhi ya kulima mchele nchi hii imebaki kubwa tu, lakini CCM hawataki. Leo sukari tunaambiwa kila mwaka tunaingiza tani na tani na tani za sukari kila mwaka. Nchi hii lazima ufike miezi miwili mitatu ya kukabiliana na uhaba wa sukari kwenye nchi hii. Angalia mabonde yanayofaa kuzalisha miwa hatulimi. Tuna viwanda zaidi ya 6 vya sukari, uwezo wa kuzalisha miwa tunao, hatutaki. Yaani tunaambiwa uwezo wa uzalishaji wa viwanda vya ndani ni mdogo, lakini ardhi ya kulima miwa mnayo, uwezo wa kupanua viwanda mnao, nguvu kazi ya kwenda mashambani ipo, lakini hawataki, ili kila mwaka watu wapige pesa zao kwenye dili ya sukari. Mafuta nchi hii yanaagizwa kutoka nje, tani 398,000 kila mwaka tunaagiza mafuta ya kula. Alizeti ukienda Singida inaoza, alizeti ukienda Babati inaoza, mbegu za pamba ukienda Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Geita, Musoma zinaoza, karanga zinaozea mashambani, ambayo ni mafuta hayo, lakini tunaagiza mafuta kutoka nje. Ukiona nchi imeagiza bidhaa kutoka nje, tafsiri yake imeshindwa kutengeneza ajira kwa watu wake.